Nauliza hivi, kuna mtu mwenye swali? Yaani eti kuna mtu mwenye swali, una matatizo gani?
Yaani tangu nimeamka asubuhi tumbo linanyonga, linauma, limejaa gesi, yani sina raha kabisa yani. Naomba unisaidie mtaalamu.
Unajua kwamba gesi dili, kama tumbo linaunguruma kwa mfano wa gesi, ukaenda kuweka kwenye mtungi wa gesi unapata shilingi 23,000 mtungi mdogo. Kwa nini usiende huko?
Yaani ni hivi, jana niligombana na jirani yangu pale pale ninapokaa pale nyumbani. Sasa akaniambia hivi, we utaona. Sasa naona wazi kabisa yeye ndo atakuwa ameniroga.
Kwa hiyo unahisi umerogwa?
Ndiyo.
Pole sana, pole sana. Labda nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho wewe ukijui. Iko hivi, mimi naitwa Chumvi Nyingi hapa, ni mganga ambaye ukiwa na kibusha cha kurogeshwa nakitoa, lakini pia hata ukiwa na matiti kama mtoto wa kike, ukizingatia wewe ni mwanaume, yani anazinduka yenyewe, huwa nayapiga flat na yatoa. Umenielewa? Ngoja nikazungumze na mizimu yangu, alafu nitakaporudi nitakuja kukwambia shida yako nini. Lakini kabla ya hapo, unatakiwa hivi uchungulie humu kwenye dustbin, eti dustbin, darubini. Umeona? Asante Mungu. Tumbako yako kali sana, tumbako yako kali sana. Nasema hivi, nisubiri dakika 0, nakuja.
Sawa. Sawa mtaalamu, nakutegemea.
Umenielewa?
Sawa, nakutegemea.
Utakuwa unaangalia angalia kila wakati kama darubini.
Haya.
Aleo Chendu, nakuuliza hivi, eti mtu akiwa anaumwa tumbo la gesi, gesi linaunguruma kwenye tumbo lake. Kuna mteja amekuja hapa, lakini anadai kwamba tumbo lake linaunguruma sana, lakini hajawahi kupita hospitalini. Yaani moja kwa moja baada ya ile tukio kufanyika au kuonekana katika mwili wake, akaja kwangu mimi. Na hiyo ndio imani ya wabongo wengi, kabla ya kupita hospitali nakuja kwa waganga. Kwa hiyo nataka uniambie dalili za nini hizo? Tumbo linaunguruma sana, gesi sio gesi. Hapana, bado hajawahi kwenda kwa mganga. Sana nakuja basi, nakuja unielekeze vizuri. Sawa. Dr. Chendu. Dr. Chendu nishafika.
Ah, karibu. Ah.
Habari yako? Nzuri, salama.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Sasa mbona mpaka muda huu najua utakuwa uko hospitali lakini uko hapa nyumbani.
Ah, leo ni siku yangu ya mapumziko.
Unaonekana.
Na mbona hujajistiri juu umekuja tumbo wazi?
Maisha tu babangu. Ndio. Ni maisha tu ambayo yamenifanya niweze kuja kitumbo wazi. Pale ofisini kwangu amekuja mteja.
Ndio.
Mteja aliyekuja anadai amerogwa. Mimi nikamwambia hapana, hujarogwa. Baada ya kuangalia mimi katika microscope yangu nikagundua kwamba huyu hajarogwa.
Ndio.
Lakini nahitaji hela yake na anaonekana na mafuta kidogo ya fedha. Nikaona siwezi kuikosa hii fursa. Ndipo nikakupigia simu muda ule ili tu nije tushirikiane na wewe. Mwenzangu, wewe ni dokta wa duniani, Mimi ni dokta wa mizimuni.
Sasa alivyokuelezea jinsi anavyoumwa, amekuelezeaje?
Ameniambia kwamba ana gesi tumboni, ambayo tumbo linaunguruma. Mungurumo mwingine upo kama vile mnyama fulani anafanya.
Aha.
Ndiyo.
Hilo ni tatizo dogo. Hilo ni tatizo dogo. Huyo itakuwa ametumia chakula ambacho kidogo kimemuaffect katika tumbo. Kwa hiyo kimemjaza gesi.
Ndiye anasema kwamba inamsumbua gesi tumboni, inaunguruma sana, anahisi kwamba amerogwa na jirani yake.
Na je, alikuambia labda amefanikiwa kwenda hospitali kupima?
Akasema mtu wa kwanza ni mimi. Alikuja pale kwa sababu alikuwa anaamini kabisa amerogwa.
Okay. Sasa hapo huyo dawa yake inatakiwa apatiwe Flagyl.
Flagyl.
Anatakiwa apatiwe Flagyl kabisa.
Ndo gesi inaondoka Hiyo Flagyl inauza shilingi ngapi?
Iko dozi, nusu dozi ni 500.
Nusu dozi ni 500. Haya sawa. Nashukuru, ngoja niende duka la madawa kununua.
Haya, Flagyl. Kama utasahau utanitumia message na mimi nitakuforwardia.
Ndiyo. Siwezi kusahau kitu kinachoitwa Flagyl kwa sababu nikikumbuka kuna kitu kinaitwa alfajiri, kuna mchana na jioni, lazima nikumbuke Flagyl.
Haya sawa.
Sawa dokta.
Haya.
Nashukuru kwa mshirikiano wako.
Hamna tatizo.
Na kama itapatikana chochote nitakupoza kwa wajinga kama wale.
Hilo usijali. Hamna shida, hamna shida.
Basi sawa kwa kusaidiana.
Haya.
Haya.
Haya, karibu sana bwana.
Na wewe karibu sana Kilingeni.
Haya sawa.
Sawa.
Haya, hamna shida.
Ndio, twende Kilingeni mama we, twende Kilingeni. Twende Kilingeni baba we, twende Kilingeni. Aiti alfajiri namtia mgonjwa anakupa 100,000, anaondoka kama kalogwa. Aya wewe. Wajinga ndio wale wao. Nakwambiaje? Mizimu inasema hivi kwamba wewe una matatizo, tena matatizo makubwa sana. Basi acha nikusaidie kwa dawa ambayo wamenipa wao mizimu. Lakini dawa hiyo unatakiwa kulipia 100,000 taslimu ya Kitanzania, na tumbo litakata na hata hiyo gesi itakwisha moja kwa moja. Umenielewa?
Nimekuelewa mtaalamu, nisaidie.
Umenielewa kweli?
Nimekuelewa mtaalamu.
Okay.
Nashukuru sana.
Umeona hii? Humu ndani kuna dawa. Hiyo dawa unatakiwa ukachukue glasi ya lita kama nusu lita. Chukua hiyo dawa kama usembe, unautia kwenye hiyo glasi, alafu kisha unakunywa. Unapokunywa hali yako itakwenda kuwa mzeni mzeni, umenielewa?
Nimekuelewa mtaalamu.
Lakini kama alivyokuambia mzimu wakati huo, mimi niko nyuma, ulikuwa unaongea na mzimu, umenielewa? Unatakiwa sasa utoe 100,000 taslimu ya Kitanzania ili dawa ifanye kazi kwenye mwili wako.
Haina shida.
Vipi ndugu yangu? Matoka nilipokuacha asubuhi, umeniambia hali yako unajisikia vibaya. Ulienda kwa yule mtaalamu?
Ya, nilienda kwa yule mtaalamu. Nilienda nikafika kule, hali yangu ilikuwa mbaya sana. Lakini yule mtaalamu akanipa dawa. Aliniambia kuna jirani yangu yule nilogombana naye usiku yule. Aliniambia kwamba ameniroga. Sasa yule bwana aliniwekea misumari tumboni huku. Yaani ilikuwa inanichoma choma yani. Yaani ilikuwa hatari.
Du.
Kweli ndugu yangu, sasa najua nini eh? Inabidi yani walau umfuate yani ukampe hata shukrani. Kwa sababu unajua mtu mpaka anakuponesha. Binadamu siku hizi waganga wamekuwa wachache sana kwenye hii dunia.
Yeah. Ila namba yake nilichukua.
Kana namba yake unayo basi inabidi umpigie kwamba ujue mpe shukrani zake.
Okay. Itakuwa ni kitu kizuri. Hebu ngoja nimpigie hapa. Tena ngoja nimweke loud speaker.
Wauni masela. Mnawapeleka mademzeni saluni masela. Wete mwembe. Weke tuweke mwembe. Nakumbuka sana Singeli. Ndio maana Singeli imeanzishwa na mwandawazimu. Tasikia tu timua vumbi timua, mwanangu timua, na nguo nitafua. Singeli naipenda sana. Sana. Mteja. Hello.
Mtaalamu nyingi. Ah, sasa hivi yani naendelea vizuri kabisa. Yani naendelea vizuri. Yani baada ya kunywa ile dawa tu, yani kama dakika 5 tu, nimekaa kama dakika 5 tu yani. Yaani tumbo lipo fresh, hamna miungurumo, hamna sijui kunyonga nyonga, yani tumbo lipo fresh. Yaani nashukuru sana yani mtaalamu.
Asante kwa kushukuru. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku nyingine unapopata matatizo ya tumbo, muone daktari kabla ya mganga. Wewe ulikuwa hujarogwa, ila tu ulikuwa unaumwa tumbo na dawa yake ilikuwa ni Flagyl.
Flagyl?
Lakini wabongo wengi mna imani mbovu, mna imani potofu, mna imani ya kuwa mmerogwa kila siku. Kumbe wewe ulikula mandondo, tumbo likajaa gesi. Nikaponda tu Flagyl yangu kidogo na nini, nikafanya kama usembe. Ndio ile niliyokuambia tia kwenye glasi kunywa. Ulivyokunywa gesi ikapotea. Sasa hivi unanishukuru. Asante kwa 100,000 yako. Cheichei. Nimeipenda hiyo.
Aya. Kwa hiyo nimenunua Flagyl kwa 100,000. Haya, haya bwana mtaalamu, ila mjanja wewe.